Kwa sababu taifa langu limekuwa kama kahaba. So life ya Hosea itakuwa unabii ya watu wa Israeli. God the faithful husband, but Israel they have gone away from the faithful relationship. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndiposa sasa leo baada ya Amosi kufurushwa, ni ukweli, ukienda umalize kitabu cha Amosi, Jeroboamu alikufa, licha ya kwamba hakufa kwa vita, lakini watoto wake walikufa vitani wakati Nebukadneza anapohamisha watu. Na pili, mke wa Jeroboamu, sababu alibaki Israeli, na Israeli sasa watu wote wamehamishwa, hekalu nchi yao imebomolewa, alibaki mpweke without a family. The children are dead, the husband is dead. So how do you? God is good. Wacha tuende kwa Ezekiel, tuachane na Amos. God is good. Ndiyo maana leo Ezekieli ndiye nabii wa kwanza wa uhamisho. So wakati Mungu anapopiga Israeli na wakati anapowatumia Nebukadneza aje ahamishe kama kiboko chake, kati ya watu waliohamishwa kwanza, sababu walihamishwa mara tatu. Grupu ya kwanza Ezekiel was there. Ezekiel alikuwa nabii na alikuwa priest. Kwa hivyo wanahamishwa pamoja, na kabla uhamisho ufike, ujumbe wake ni kwamba kwanza waambie watu nitawaadhibu, lakini hawatakusikiliza. Kwa hivyo ninakupa kazi mbili tu kama wewe Ezekiel. One, uende uwaambie kwamba Mungu atawapa kiboko na watahamishwa, lakini ujue hawatakusikiliza. But obey me, go and tell them the truth. Na somo ikaisha. So nabii Ezekieli kazi yake ni kuambia watu ukweli. Watu nyakati nyingi hawataki ukweli, kwa hivyo hawatasikiliza, lakini watajua kulikuwa nabii, kulikuwa nabii. Na ni ukweli walihamishwa together with Ezekiel, na ndiposa basi ndiye nabii wa kwanza katika uhamisho wa Babeli, na ataendelea kuwahubiria wakiwa uhamishoni mpaka Mungu atakapowatangazia. Nakumbuka ndiye atakuja na ule unabii wa mifupa inayoanza kufufuka, wakati atakuwa sasa na ujumbe wa mwisho baada ya wao kukaa uhamishoni miaka mingi. Mungu akarudi akawahurumia, basi akaleta unabii wa mifupa iliyopuliziwa pumzi na ikaanza kutoka kwa makaburi, kumaanisha iko siku Mungu sababu ya huruma yake atarudisha watu wake katika nchi ya. Lakini pointi ya leo ni gani? Pointi ya Ezekieli ni utakataliwa. Be ready. Na hii ndiyo maisha ya watu wote wanaomfuasa Mungu kwa ukweli. When you become a true prophet of God, you will have very few friends. Mtakatifu Teresa wa Avila anasema, "Lord, no wonder you have very few friends." Bwana, kweli ndiyo sababu uko na marafiki wachache mno. Kwa sababu gani? Maisha yako ni maisha ya kudunga mioyo, na wakati tunapoguzwa mioyo yetu na ukweli, we tend to run away. Sababu gani? Sababu ina challenge maisha yetu. Na kwa hivyo Ezekieli kazi yake kubwa sasa ni amewatangazia, amepelekwa uhamishoni, na kwa hivyo leo tunaweza sasa kuelewa kwa nini injili ya leo Yesu ako na shida. Kwa nini Yesu ako na shida? Amerudi Nazareth kwao, na baada ya kurudi kwao tumeambiwa amefanya nini? Aliporudi siku ya Sabato kawaida, Yesu alienda hekaluni. That is Yesu alienda kumshukuru Mungu, alienda kuabudu Mungu. Let it be our culture also. Siku ya Sabato nenda umwambie Mungu asante. Alipoingia sinagogi, wengi walishangaa sana, wakasema, amepata wapi haya? Hekima hii ametoa wapi? Kwa nini wanashangaa? Kwa sababu population ya Nazareth, population yote ukiangalia kwa data ni watu 120. The total population of Nazareth 120. Nani hakujui? Tangu ukiwa mdogo mpaka ukue, watu 100 wanajuana ndani na wanajua wazazi wake. Lakini hata linaloudhi ni kwamba ametoa wapi haya matendo yake ya ajabu? Je, huyu sio seremala? Wanajua alifanya kazi kwa workshop ya Joseph. Si huyu ni mwana wa Maria? Sasa hapo ndio iko maneno. Si huyu ni mwana wa Maria? Na watoto wanatambulishwa na nani? Mila ya Wayahudi, mtoto anatambulishwa na baba yake. Na hata leo ukisikia watoto wameanza kuitanishwa na mama na baba huko uhai, anza kujipanga. There is something wrong, na mbele sio sawa. Si huyu ni mwana wa Maria? Ilikuwa sehemu ya kumuudhi, ni sehemu ya matusi, sababu kila esteem mtoto alijisikia akitambulishwa na baba yake, lakini huyu ni mwana wa mama. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo, na hata sasa kama nilivyowaambia, afadhali niwaambie mapema, ukisikia especially the fathers, watoto wote wanajiitanisha na mama, na ndio unasikia mpaka leo, kulingana na ile utabiri umefanywa na Nation, ni kwamba simu nyingi ambazo unasikia zinalialia mlio ya message ni ya akina mama, na hiyo sio message tu ya kelele. Ndio unaona simu za wamama hazitakai kukaa, zinanyamaza. Ndio unasikia tu zitapiga kelele na church, sababu tuna message inangojewa, na hiyo message nyakati nyingi ni M-Pesa, lakini yako itanyamaza mwezi, ndio utarushiwa ya credit. Angalia, mwana wa Maria, mwana wa Yosefu. God is good. Nataka kuwashukuru hata akina mama. Ni ukweli mmejipanga. Mimi nikikuwa niliona wale walikuwa na bahati ya wazazi wawili na wale walikuwa na mzazi mmoja. Wale wana wazazi wawili, mama, sababu siku hiyo tulikuwa unaenda boarding na unaangalia ile pocket money unapewa. Nilikuwa naona wamama wengi wakati anarudisha mtoto shule, tu pesa yake ya group anawacha kwa kitanda, mali anaweka, anajua. Siku hiyo ilikuwa inawekwa kwa kitanda, siku hizi huwezi jua ni wapi, lakini anatoa yenye atapatia mtoto na anajipanga. Siku hiyo wamama walikuwa wanafunga vitambaa sana, na mkifika stage, dakika ya mwisho, mama anaambia mtoto, Kamau, uende usome na bidii, na hii ndiyo tikiti. Anainua mikono, anafungua kila kitu, unaona, kila dunia inaona, mimi nimetoa kila kitu, sababu benki ilikuwa kwa kitu. Mzee hapo hata amejipanga, anaona hapa amekuwa ambushed, na ndiposa tucounteract na yeye. Of course alikuwa na kakitu anapenduka, anatoa, anasema, Kamau, ujikaze kabisa. Anatoa, mtoto anasema ehe,